Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Paula pamoja na RAYVANNY Vanny Boy na Juma Lokole.
Anko kama anko. Tayari sana.
Naona sasa hivi Paula anasikiliza nyimbo za Next Level Bass, nyimbo za RAYVANNY Bass.
Alipochaguliwa shule, kwenye shule ambayo amechaguliwa Next Level pale anaposomea form 5. Maisha ni burudani.
Kwamba yeye anasema shule ambayo amechaguliwa
Next Level. Yuko pale anapiga HKL in PGM at CBG. Yani hizo ni kombe ambazo alikuwa anapiga pale. HKL at PGM in CBG at PCN. Zote anapiga pale. Hataki kuimusha mtu yoyote na ye kashaamua kusomea pale kwenye Next Level. Mnasemaje?
Mambo mazito haya.
Katoto kashaamua sasa. Sio mtoto, mimi namuita ni mtu mzima bana. Mtu mzima kabisa kwa sababu tumechukua mfano
Kwa sababu tu unajiuliza haka katoto unaweza kakakimbia.
Yeah, mtoto anakuta mtoto ni hatari. Mtoto kanitoka, mtoto kaniteka.
Anakutoa jasho.
Anakimbia hatari.
Mkuta RAYVANNY aga na kitambi kitambi yule jamaa.
Ananyoka, pale kitambi analala.
Anatoka jasho.
Analala hapo chini anapumua, naomba maji.
Anahema.
Naomba jagi la maji.
Sasa bwana Paula kupitia akaunti yake Instagram ameweza kupost video kama ambavyo inaonekana hapo, huku akiimba wimbo wa RAYVANNY Vanny Boy.
Kanyoka.
Asanyonga taratibu kiuno kiuno.
Kiuno.
Mtoto bana wewe,
Mtoto anaenjoy muziki wa baby.
mtoto ana vituko huyu. Juma Lokole akaja akasema kwamba anko, alafu akacheka na kupiga sambasoti. Akasema miss you, naona leo ulikuwa dash, alafu akaweka emoji kichwani. Alikuwa kwa RAYVANNY huyo. Anasema sisi tumalizie mambo. Naona leo ulikuwa dash. Ulikuwa nini sasa?
Alikuwa labda kalewa.
Alikuwa kwa RAYVANNY.
Okay, kwa RAYVANNY au ulikuwa una enjoy maisha. Unaona leo ulikuwa una enjoy.
Na nili Kajala amesharuhusu kabisa mwanake.
Ya. Kajala sasa hivi hana cha kumpinga kwamba mpinge mtoto si achofanye hiki. Ni mtu mzima sasa hivi yani unajua Paula wanakuwa wanamuita ni mtoto kwa sababu ya shule kwamba kamaliza form 4 mwaka jana. Yaani unakuwa unachukua watoto wamemaliza form 4 mwaka jana ni wadogo.
Okay.
Lakini hapa alimaliza mwaka juzi 2019 si 2018 10 akaja kalisiti.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo ndo bado ni mkubwa tu hapa, ni mkubwa sasa hivi kwenye game tu tukasema kwamba sio mtoto, unamuita kwamba mtoto si mwanafunzi, mwana nini? Ni kwa sababu ya kumaliza shule, si kuonekana asingekuwa anasoma nafikiri asingekuwa wanamuongelea hata mambo ya wanafunzi. Kwa tu ni kawaida tu, mbona mnaishi yoyote hapo.
Kwa sababu kuna mavideo vixen wengi tu wadogo
Wengi sana ya umri mdogo ni vitu kama hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba ila huyo mtoto ana mdomo mkubwa, alafu na yeye ndo huwa anaupanua panua hatari yani.
Watu mbona wachukiaga mdomo wake? Kwani mbona mdomo wako uko fresh?
Huyu hapa anasema kwamba mdomo, alafu akacheka akasema kumbe sionagi mwenyewe, kwa sababu kwamba yani ana mdomo mbaya kiukweli, Mungu akupi vyote. Mwingine anasema kwamba kwa kweli yani, kwa sababu kwamba atakuwa eti atakuwa pia na maumbile makubwa according to our ancestors. Ni kweli wanasema hivyo.
Nasikiaga hivyo mara nasikiaga hivyo yani watu wasema mwanaume mwenye pua kubwa anakuwa pia ana maumbile makubwa. Mwanamke mwenye mdomo mkubwa pia maumbile yake yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo wanasayansi walikaa wakaanza wakatathmini, mbona huyu yuko hivi, wakiangalia ile physical appearance wanasema iko hivyo, wanaona iko hivyo, wasema okay.
Sasa kwamba na mimi nilitaka kusema hivyo hivyo, mdomo wake hauna swaga kabisa. Kwa sababu kwamba sawa dada, tumekuelewa. Au mwingine sawa kwamba kumbe ndio umeona. Kwa sababu kwamba ila Diamond kama kwamba ila domo kama la kiboko akiwa kwenye maji hovyo.
Ukuta mnaopondea mdomo wake ndo RAYVANNY aliupenda.
Yeah.
Akasema mimi napenda mdomo wake anavyokuwa anafanya fanya hivi akicheka na kwa hivi.
Kwa sababu kwamba alafu anavyokunja huo mdomo hata upendezi yani. Kwa sababu kwamba nitaka kusema umeniwahi. Sijui nani alimwambia akipanua mdomo ndio anapendeza. Yaani domo linakuwa kubwa alafu baya sana. Kwa sababu kwamba yani mimi ananiuzi, nini?
Una wivu.
Anauzi, okay, yani anauzidisha ukubwa huo mdomo anavyobinua binua. Kwa sababu kwamba mwenyewe ndo anajitahidi kuswagisha kwa kupambanisha, kwa kupandisha chini na juu, lakini wapi umegoma.
Mwingine sasa kwamba aliyekwambia anavyochezesha, kwamba aliyemwambia anavyochezesha mdomo ndo anapendeza. Nani aisee? Honestly hapendezi.
Okay.
Mdomo wake kwani
Na watu wanakuwa kwani hata sioni hata mtoto kosa gani sasa?
Wanasema mdomo mkubwa sana.
Sijaelewa sehemu gani sasa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ila aka katoto kazuri bwana, tuacheni masihala. Huyu mwingine anasema kwamba anasema kila nikimuona huyo mtoto roho inaniuma. Anasema kwamba anavyochezea future yake, uzuri na umaarufu na mwisho. Yaani angetumia hela ya mama yake na baba yake akasoma, akimaliza ndio awe na ustaa kama huwa anaotaka.
Next Level Academy. Kwamba ustaa una mwisho wake na uzuri kubwa langesoma.
Sasa kwamba mwanafunzi wa Next Level Academy. Sasa kwamba mlee mtoto katika njia impasayo hata aiache, kwamba hata iacha hata atakapokuwa mzee. Okay, manake mlee mtoto katika njia ipasayo naye hata iacha hata atakapokuwa mzee.
Ipasayo. hata atakapokuwa Mbona maandiko vile matakatifu hayo kabisa.
Hiyo ni Methali 23.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba yet step sister kuna amesoma ni advocate huyu anajiwaste and she is no longer a kid. Kwa sababu kashapita miaka 18 so ni adult. Anasema haki na muhurumia mno. Kwa sababu kwamba mwacheni mama yake ndio anavyotaka awe. Yetu ni macho tuna uzima. Tuko hapa hapa Instagram.
Hukumu zarudi pale pale. Turudi.
Sasa kwamba yani nasikitisha mno. Kwa sababu kwamba hamuoni mamdogo wake Wema Sepetu alivyotikisaga, lakini sasa hivi anaomba hadi matangazo ya waganga. Hajui kila kitu kina muda na mwisho wake. Kwa sababu kwamba anatia huruma sana. Wewe mpumbavu Kajala, peleka huyo mtoto akasome. Acha kumharibia future yake. Umaarufu na mwisho wake bwana.
Watu wanamwandama.
Ni kweli ukiangalia kuna 20% walikuwa kama maarufu wale.
Kila sasa hivi wameshapunguza umaarufu wao, wameshaisha. Of course kila kitu aga wakina Juma Nature kwaga ni moto kipindi hicho, unajua walikuwa kina PNC, walikuwepo wengi wengi, lakini umaarufu sasa hivi wanachukua tu mtu wa kawaida sana. Kwa umaarufu na mwisho, na ukiwa na kitu fulani kitakusaidia maisha yako yote.
Huyu anasema kwamba hayo ni mawazo yako. Mtu akiwa na hela huwa anaona kama dunia ameibeba kichwani yeye. Huyu mwingine akaja akasema ila kakatoto ni kazuri bwana. Kwa sababu kwamba aliyemwambiaga akiweka mdomo hivyo anapendeza sijui ni nani, maana alimpoteza kweli. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.